Ah, leo itashika bana.
Leo bana, leo hiyo ni
Lazima.
Anakuja, anaenda kukuseti.
Madam Jessica. Nilikuwa unasema tena kuna mwanafunzi wa kike, shida iko wapi?
Kuna mwanafunzi anaitwa Lasana.
Hapa ni sokoni ama kwangu? Mama Gucci.
Karibu mzee wangu.
Hapa ni kwa nani? Hii makelele utaiacha.
Kwani mzee wangu, si uingianga tu kama kwa nyumba umepoa bwa. Sasa wewe unakuja tu kama umekasirika, unapiga makelele, sijui nifanye nini.
Kati yangu na wewe nani ako na kelele?
Sasa ingine unakuja kwa boma hata watoto kama umenyenyekea. Ona tu kazi yenye unafanya kweli. Ona tu.
Wewe unajua nitakufukuza kwa hii boma.
Ningejua singeoleka huku, lakini itabidi kwa sababu tulichikaza.
Hii leo nitashiba bwana. Hii pombe inatosha. Mama Pima.
Yeah, customer.
Mama Pima.
Hey, customer karibu.
Yes. Hii inakuja kunywela hii, unajua hii.
Karibu.
I'm coming to nywela this.
Na usinifanyie bei kali, mimi napenda vitu za bei rahisi.
Bei gani hii? Hii.
Hii 50 bob sasa inakutosha.
50 bob. Ah, fanya tatu uniletee bana.
Hey.
Wewe unaelewana bana.
30 bob bwana.
Sasa ufanye vile wewe unafanya. Alafu hii kitu umetengeneza aje?
Hey, iko sawa.
Eh.
Hai nakwambia.
Unania eh.
Hey, karibu karibu.
Asante.
Zaira, wewe leta kikombe.
Lakini nikuuliza mchungaji, mimi niko na suit.
Si mbaya, si mbaya.
Si mbaya. Si mbaya.
Lakini
What is this?
Si mbaya.
What is this?
unaona hii nyumba ambayo unaishi ndani sasa hivi.
Usiongelee hiyo pastor, usiongelee hiyo.
Nataka nikupee revelation ya Mungu.
Sawa.
Mungu anasema nini? Roho Bwana ananena kwamba iwapo utakubali kumtumikia, utajenga nyumba ya ghorofa katika mwaka mmoja.
Nyumba ya ghorofa. Maisha yake itabadilika.
Kama ni gorofa hapo, hapo.
Wapi shangwe la Bwana?
Na
Unajua hii nakupenda, ni vile
Mungu anajua.
yeah, tunataka muishi kwa amani.
tu ulienda ukaniacha. Na
Hivyo hivyo, upendo ule ule, upendo wa Yesu
Mungu anatenda, Mungu ako na ishara.
sasa
ubaki.
Kaa chini muunda ndizi ume.
na wewe ukiendelea kutreat hao watoto wako normally, nimeona wakikutreat abnormally.
Hapana, sio kwa treat number. Mi wewe mwenyewe ndo umesema huyu ni mwanafunzi, ndo wenyewe wakakuja.
Nimekwambia, Ulisikia wapi watoto wanakuja hapa kunisomea?
Ulisema huyu ni mwanafunzi wako akakuja.
Na kuuliza ulisikia wapi?